Ndugu zangu katika imani, tusipozinduka katika ujinga huu tukajiona wajuaji, kwa sababu kuna watu hawajui lakini wajiona wajua kweli kweli. Atakutajia kile ukimweleza hivi ataeleza mambo elfu kidogo hapo kwamba ajua. Utanambia nini? Mimi sikusoma lakini bwana undanganyi. Mimi sikusoma lakini najua. Uongo mkubwa kabisa huo. Ni ile dharau tu. Kwa hiyo ukishazaliwa pwani katika mambao utakuwa wajua kila kitu. Hujui, wewe ni jahili. Kama hukusoma huwezi jua. Kwa hiyo ni lazima turudi katika njia ya sawa sawa. Tuisome, tukisome kitabu cha Mola wetu, tuisome Qur'ani vizuri, tuipate namna inavyotakiwa kusomwa, tujue maana yake, tumsome mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mafunzo yake na sira yake na shamaili zake, tumjue kweli wa kumjua ili tumuige yeye sallallahu alaihi wasallam. Tuijue dini, tuache ujanja ujanja katika jambo hili la dini yetu. Tuijue tauhid kwamba hili ni jambo la kumpwekesha Allah na ni wajibu juu yangu, wajibu juu yako Muislamu. Wajibu wa kwanza kabisa ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ujue namna kumpwekesha Allah na kwamba hili halitaki Allah, hili haliridhii, na hili nikilifanya ni shirki. Ujue mambo hayo. Soma kwa kiwango cha kutokudanganyika. Kaa chini usome, acha ujanja. Na walillahi alhamdu, mahali pa kusomwa dini siku hizi hakuna udhuru tena kwamba dini mpaka uende huko sijui wapi wapi huko. Au wewe ukasema wajua madrasa zamani ilikuwa tupigwa makoto tu, tutumwa hiki, lakini ilikuwa hakuna kusoma. Sasa watu wasoma, twawaona watu wasilimu. Juzi alikuwa si Muislamu, leo kawa Muislamu, mara baada ya muda kahifadhi kitabu cha Allah, Qur'ani yote. Wewe wajifanya mwamba kweli kweli, wajifanya mjanja, umezaliwa kwenye huna ujualo, juzu amma huwezi kuisoma. Uwerevu wako uko wapi? Vijana wadogo wazaliwa leo tuwaona, mara mtu kishakuwa kahifadhi Qur'ani, ajua maana yake. Wewe huna ujualo, upo na maneno mengi. Ukiambiwa wajua muhimu sana, ukiambiwa kusoma naye watia nguvu pale juu, lakini hufanyi. Maana kuna watu wana tabia, ukishamueleza naye atakupa faida 20 za kusoma na madhara ya kutokusoma. Haya, fanya, hafanyi. Sijui mimi na nini, sijui. Haya ni matatizo. Tutoke katika hali hiyo, tujifunze katika dini yetu.